Tatiza mkimwona shepu sura amenona sana, penzi jipya wataniona.
Ya kwanza kwenye utungaji wangu mimi nikiwa natunga naangalia hivi naandika kitu gani ambacho kitagusa watu.
Melody, melody, big vibe ama piano. Nataka nifanye high level kitu cha moto. Nifate kereoni rema donjazio.
Big vibe ama piano, nataka nifanye high level kitu cha moto, nipate kereoni sema donjasio ama nige Mr. Money au nimbe gospel.
Vibration hapa cha kwanza ni melody, melody kali ambayo tunafanya sisi kwenye label zingine, so hizo uzipati bro. Ni high level. Yani melody zetu huwa ni high level.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, uhali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh, pia umepoa kwenye screen yako unatazama kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu. Niko kipande fulani hivi O3, O ya tatu, O track kama kawaida inaitwa, akisema naenda location, basi kipande hiki huko ambako nimekwenda kukutanisha na wasanii kutoka Vibration Music ambao nampata Shoba afu Black Genius Balenciaga. So leo tutakwenda kupiga nao mastori kwa sababu zipo nyingi ambazo zimetake headlines. Tukiona hatuwezi kuishi kinyonge, Sadi TV tukusogezee zile exclusive stories ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho wamekiandaa kama Vibration Music au ni vitu gani ambavyo watakwenda kukudondoshia wewe hapo ambao unapenda burudani kupitia nyimbo za Vibration Music. Kabla ya kutazama interview, nataka uniambie ni goma lipi ambalo ni pendwa kutoka kwao ambao unalielewa unalikubali kutoka kwa Vibration Music. Kama kawaida nikisema unasema kwamba Chocho unaongea sana, matendo kidogo. So hebu niende kwao ili uweze kufahamu mambo mengi ambao wametuandalia, mambo gani ambao watakuwa wamekuandalia na vitu gani ambavyo watakwenda kuvidondosha hapa hapa. Neno gani ambao Shoba atakwambia huku Black Genius atasema kitu gani? Vipi hali?
Kama
Kama kawaida kinyonge sana wewe.
baridi mwanangu. Unyama sana kwa
Vipi hapa boy? Mzima?
Fresh kabisa.
Mimi nakufahamu kwa sababu wasanii asilimia nyingi kabisa wanajikuta ukilala jina jipya hili hapa. Tunakufahamu kama nani tena?
Ya mimi Shoba Shoba one page.
Nisemaje?
Ya.
Lazima na wewe Balenciaga lile lile tu.
ya Black Genius Balenciaga. Yeah.
Balenciaga ile ilikuwa motivation na nini kwa?
Yo ile pale ni jingo like Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, so hiyo hapo ni Balenciaga ni jingo yangu, ila jina ni Black Genius.
Sasa nataka uniambie kwamba mtaani kwenu huku nikiwa ni mgeni kwa mara ya kwanza inabidi awe makini na vitu gani?
Nyumbani kwetu huko.
Wewe huku mtaani kwenu.
Sijui nitakwambieje kwa maana mimi sifuatilii sana watu au mazingira, yani siwezi nikaelezea kivile.
Tuje kwako Balenciaga, ikiwa ndo mtu mara yake ya kwanza anatua kipande hiki huku, unaweza ukamshauri awe makini na vitu gani?
Yaani mtu ambaye anafika lakini hajapajua hapa. So yani in short ni mgeni. Kwa hiyo inatakiwa azingatie hali ambayo imekutaniwa hapa. Asije kuwa mjuaji kama watu wengine. So yeah.
Sasa ni sifa zipi ambazo ni mbaya zinazopatikana mtaani kwenu?
Sifa mbaya. Hakuna sifa mbaya hapa.
Wewe.
Hakuna.
Shoba wewe.
Sidhani. Watu tunapendana hapa.
Kwa kitu asichokijua ni kwamba huku mitaani kwenu watu wanapendana sana.
Sana tu sana.
Sasa labda ni vitu gani vizuri ambavyo mtu akifika lazima avipende na hatatamani kutoka mtaani kwenu?
Cha kwanza hapa kuna hewa nzuri sana. Nafikiri mwenyewe unaisikia. Kuna hewa nzuri sana cha kwanza. Kuna watu watulivu kama kina Balenciaga, so like that, yeah.
Sasa kupitia muziki Balenciaga na Shoba mmekwenda kufanya mambo makubwa sana ambayo yamekuwa yakiwashtua watu wengi, maana pengine kwa kasi mnayotoka nayo mtu asingeweza kudhania kwamba mnaweza mkawa nayo. Shoba, nataka nifahamu kuwa ule mwenendo au muondoko ambao unakuwa unaufanya wewe ulikuwa inspired na nini, au yani ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuweza kutoka na muondoko ambao unatoka nao mpaka sasa hivi?
Ya before kwanza kipindi naanza mziki nilijiuliza hivi, nafikiri ni watu wengi wametoka sana, wametoboa. Ya nafikiri nafuatiliaga sana mziki wa nje. Ya nifuatilia Asake, nafuatilia nani, najua kila mtu akitoka na kimziki anakuja na style yake. Kama ulimsikia Asake, ya kama ulimsikia Burna Boy ana style yake, Rema, Wizkid. Kwanza hapana, nikasema hapana. Humu nyumbani kwetu watu wengi wamezoea ile miondoko yao. Kwa hiyo inatakiwa tutengeneze namna ya kubadili. Yeah.
Ndio maana sasa hivi Shoba tunamsikia vile.
Yeah.
Sawa, Balenciaga kuna namna anakuona kama Asake.
Namna kama Asake mimi sifahamu bro, for serious kabisa. Yeah, yani mimi huwa nafanya kazi lakini sijui kama namfuatilia nani. Kwa mimi nafanya ila mashabiki nyinyi ndio mtajua kama huyu jamaa mbona kama anafuata kama Asake, ila mimi sijui. Mimi nafanya kama Balenciaga.
Au vipi?
Yes sir.
Sawa, unadhani kwamba style unaotoka nao ni ya kwako mwenyewe?
Nafikiri ni hiyo tu. Sidhani kama kuna mwingine ambaye anafanya kama mimi.
Hakuna namna mtaani wanakulinganisha na msanii fulani hivi na ukaja kupitia kweli ukaona kwamba ni kweli?
Ya, nafikiri ni kama hizo, yani kama ni kulinganisha labda walinganishe dogo anaimba kama Asake, ila sio kama walinganishe dogo anaimba kama fulani hapa hapa kwetu, hapana. Sijasikia hivyo.
Sawa, kwenye verse ya kwanza kupitia goma lenu High Level, Shoba ndo ulianza kuimba, si ndio?
Yeah.
Anasema kwamba anataka niimbe kama CK, sijui niimbe kama Victory. Kwa nini ulitaka yani kama kujilinganisha vile?
Yeah, nafikiri ni wale watu ambao niliwataja mle ni watu ambao wametutangulia afu wana hatua kubwa sana. Yeah, ni wasanii wakubwa ya dunia nzima wanawafahamu. Cause nyimbo ya Level message yake kwanza ni jinsi gani nipo hapa chini alafu natamani vitu vikubwa ya Level, na ndio maana niliwataja ya wale SK ya kwenye ile ngoma Ayra Starr.
Okay. Ni mwige Mr. Man ama niimbe gospel? Kwa nini ilikuwa vile?
Yo, kama hivyo yani ilikuwa mimi nafanya kazi ya muziki, so sasa sijui nifanyeje ili nifikirie malengo yani. So ndio nikasema kwamba nifuate Kereoni, sijui Kereoni, msanii wa Mavin, yeah, nifuate Rema, Kereoni au Don Jazzy au nimbe gospel bro, unaona sheria kwa
Sema kaza hapo hapo maana unatoka hapo.
unyama sana, mimi nakaza.
Basi sawa bwana, hawa ni wasanii kutoka Vibration Music ambao wamekuwa wakifanya nyimbo zao kitofauti kabisa kidogo na hapa mahome. Kwa nini ikawa tu ni miondoko tu ya mapiano na si miondoko mingine kwa sana?
Ya ngoma zinakuja brother, ngoma zinakuja, ngoma tofauti tofauti nafikiri. Ya nafikiri ya mapiano kama ni tatu tatu kama najua hivi. Ya ngoma zinakuja.
Vibration Music inaiona singeli, rumba alafu na miondoko fulani ya R&B kama wa Nigeria fulani hivi. Kwa nini hatujaiona kama miondoko ya hapa hapa?
Vibration kila kazi tunaifanya, so miondoko ya hapa inawezekana kama tukifanya collab na mtu wa hapa, mwenzetu wa hapa, so kama na staili zake kwa atapenda yeye, collab itakuwa hivi, hatumpendee yeye, so kitu kama hicho. Ila ngoma zote tutamfanya sisi, hata singeli tunapita. Yeah.
Naona Ron Mabingwa mkagonga singeli fulani ambao ni ya kichokozi sana. Ilikuwaje yani mpaka nafikia hatua mnafanya vile?
Ile ngoma ilikuwa ni bonge la vibe studio, so cha kwanza ni ngoma ya timu ambayo ni ya mpira mpira, so ilitakiwa singeli ili wawe na vibe sana, so tukamfanyia singeli moja kwa moja.
Kuna namna Shoba waga anacheza na hisia za watu kwamba watu wanataka nini, basi mimi niishi huko huko.
Ya kwanza kwenye utungaji wangu mimi nikiwa natunga naangalia hivi naandika kitu gani ambacho kitagusa watu. Yeah. Lazima niangalie naandika vipi ili watu walie au waumie. Yeah, kama kuna watu watalia watalia tu. Yeah.
Kwa nini hatujawahi kukutana na wimbo wowote ambao unahusu mapenzi kwenu?
Ndio maana nimekuambia ngoma zipo, ya ngoma zipo kali tena kali tena ni nyingi, so ngoma za mapenzi ni nyingi sana, karibia hata 3 4, so laki tano na hisi 5. Yeah.
Sawa, nikisema Vibration Music kwa upande wako unaweza ukaitafsiri vipi kwa mambo matatu?
Yeah, vibrations music those mi hiyo music hapana, hiyo music haitutumiagi sisi, labda ni watu tu wanaitumia, lakini natumia kitu inaitwa tu vibrations. Vibrations ni jina ambalo sisi tulitumia kwanza style yetu ambayo unafikiri unaielewa. Yeah. Vibrations kwanza niseme kwa ufupi, kwanza ni mtetemo. Yes. Mpaka sasa hivi tunatetemesha brother. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa. Yeah. Ndio maana yake, nafikiri maana yake mwenyewe mnaweza kuona. Yeah. Maana yake ni kutetemesha.
Sawa. Kwa mambo ambayo wanapatikana Vibration, ni mambo yapi ambayo huwezi kuyakuta kwenye lebo zingine?
Vibration hapa cha kwanza ni melody, melody kali ambayo tunafanya sisi kwenye label zingine, so hizo uzipati bro. Ni high level hizo. Yani melody zetu huwa ni high level. Hata uandishi ni high level, so yeah.
Balenciaga katika waandishi wanazingatia vitu gani?
Balenciaga anazingatia, cha kwanza anazingatia vibe, vibe la beat. Kwa nikipata vibe la beat moja kwa moja melody zinakuja kama upepo yani. Yeah, moja kwa moja.
Kuna namna umewahi kwenda studio afu ukaa kama uelewi vitu,
Kuelewa kivipi?
yaani kama beat linagonga afu ukitaka mara kama muondoko siendi hivi.
Hizo issue zipo sana, sema zipo sana, ila hata hiyo issue ikija Mwisho yani mwisho lazima nifanyikishe issue, so hata ikija mimi nitapita moja kwa moja, yani nitaforce lazima nikanyage.
Sawa bwana. Tukiachilia mbali Vibration, ni wimbo ambao umepokelewa sana. Kwa mapokezi ya watu wanazungumziaje?
Ya ngoma gani kwanza?
Yeah, high level.
Ya high level nafikiri watu wamezungumzia kama ulivyosema, watu wanaimba tofauti sana, madogo nini, Naija Naija. Nafikiri watu ya watu wameipokea vizuri ngoma na sasa hivi ngoma imefaa vizuri, na video yake ya ipo sawa, ila inakuja remix kiboko.
Kuna remix inaandaliwa.
Unakuja remix na yani si kisenge, ni ngoma kali sana. Afu amefanya jamaa fulani wa Marekani, ameua sana, ametisha sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Afrozaga.
Oh, hatari udaku tumeanza kuupata hapa hapa. Kumbe high level music ni wimbo fulani kutoka Vibration hapa hapa kwamba unafanyiwa remix. Ni nafikiri utakuwa ni wimbo wa kwanza hapa nani Vibration kuweza kufanya remix.
Yeah, hapo ni remix ambayo ni remix kiboko, ngoma kali sana, tumefanya collab kabisa na msanii mkubwa tu ambaye ana jina yake kabisa, yupo USA, so Afrozaga.
Afrozaga. Ulipenda nini kutoka kwa Afrozaga mpaka ikafikia hapo akasema mwanangu tuishi huko?
Cha kwanza jamaa, sisi hatujamfollow bro. Sema alikubali kazi ya wadogo zake, akasema dogo, mbona kama nitapita humo mdogo wangu. Tukaunganisha na manager, kila kitu ikapita. Kwa hiyo Blaza aliua sana kwenye melody, kwenye uandishi pia. Sema ijapokuwa sijaelewa Kiingereza, maana jamaa si Mwingereza sana. Ila ameua bro, ameua.
Wow, umependa.
Yeah, ameua sana.
Sasa bwana, kwa Afrozaga wewe ulipenda kitu gani kutoka kwa Afrozaga?
Yaani kuna uimbaji fulani hivi. Mwenyewe ukisikia unasikia Baba Sofa. Ameua sana, ametisha si kisenge yani.
Aisee, hawa wasanii bwana, naona kama wanipa ududu fulani vinatamani kuwa hata mwimbaji niachie mic mbali afu ninachukua zile earphones, ududu sana. Shoba Shoba, vipi kuhusiana na upande wa mademu?
Ya upande wa mademu hapo itakuwa ni ngumu kwa maana sasa hivi na focus na muziki. Yaani focus lazima ni focus na muziki kwa maana kwenye hatua ambayo natakiwa nifike bado, yani bado nipo chini sana, natakiwa nipige hatua kubwa. Yeah. Kwa jinsi niliwaambia kwenye high level, nataka nifanye kazi na Vitone, nafanye CK, lazima nifanye nao.
Au vipi?
Yeah, ni vitu ambavyo nafikiria sana. Yeah, kuhusu mademu hapana.
Sawa, nataka kidogo akapela ili tuishi na wana wanapokuangalia wazidi kuvaibuka, waseme kwamba bwana kwa Shoba kuna vitu fulani, dondosha hata kidogo nini kuwapa vibe pale alipo ba.
Yeah.
Uchuna waza makolo, nifanye iti na mimi ni follow. Chatangaza to the world, fanye kazi Wasafi ni posio. Chapitia mengi mateso, I can't be down no no. Hatuwezi feli vibration, high level, high level, oh.
Yeah.
Hiyo kodi wanangu, nikikaa na shemeji yenu huwa nairudia zaidi hata mara 5 kwa sababu I can be down, eh? Siwezi kuwa wa chini, lazima nitapanda high level.
Yaani siwezi kuwa chini yani. Yeah. Na ndio maana nakataa mademu.
Kwa nini siwe tu level ya kawaida tu mpaka iwe high level?
High level msanii ukikuwa unategemea kufanya, ukifika sehemu fulani unategemea tu ukakae pale, hauwezi ukaendelea.
Shoba, hivi ni kweli sifa waga zinaboa?
Sifa kuboa, sijui kama sifa zinaboa, ila ni akili za mtu, labda wewe ukilewa sana sifa ndio zitasababisha wewe uiumbe. Yeah.
Kwa upande wako ipo?
Yaani mimi lazima ni focus tu, kwa maana mimi hatua ambayo natakiwa nifike bado sijafika. Yeah, mimi siwezi nikalewa na sifa, no. Bado kuna vitu natakiwa nifanye mimi.
Balenciaga, kuna namna labda watu wanasema dogo hapo uliposha kukutana na comment kama hizo?
Hamna, bado sijazipata hizo. Yeah.
Utakapokutana nazo sasa.
Mimi hata nikipata idea kama hizo hizo issue bro, siwezi kuacha, maana mimi lazima nifanye kitu ambacho hakitoishia hapa. Kwa hiyo hata sema kwamba dogo hapo hapo umetosha dogo, hapana, mimi nitazidisha.
Siri gani ambayo inapatikana kwa Balenciaga hata kwa Shoba hapa hatuwezi kuipata?
Kuna siri nyingi sana ambapo hatuwezi kusema hadharani, si unajua? Yeah. To a public no.
Ete.
Yes.
Basi saa kwenye verse ya ndugu yetu tunakutana na Kiingereza kwa mbali. Vipi kwa upande wako? Tutegemee kuona kwamba unapiga goma lolote nini Kiingereza mwanzo mwisho ama ni vipi?
Cha kwanza kuna ngoma fulani bonge la Afrobeat bro, nateleza yani Kiingereza, siweki Kiswahili, sijui Kibembe, ni Kiingereza yani mwanzo mwisho Kiingereza bro.
Au vipi?
Yes sir.
Sema nataka wape tu hata kidogo kutokana na goma lolote ambalo litakuja kichwani ili watazamaji wanapokuangalia wazidi kuvaibuka nalo.
Okay. Melody melody big vibe ama piano. Nataka nifanye high level kitu cha moto. Nifate Kereoni Rema Don Jazzy amanige Mr. Money au nimbe gospel.
Ah, ise ududu ni mwingi sana, hii ndo vibration. Na vipi bwana? Tunaishi nao wana wanajua sana. Sema nikiwasifia mimi tu kati mwenyewe umewaona, basi tusaidiane kuweka kwenye comment tuseme kwamba unawaona wapi hao? Maana mimi nawaona Niger, sijui United States huko kutokana na kipaji chao. Wewe unawaona wapi? Dondosha kwenye comment. Niko na Shoba pia Balenciaga. Ududu ni mwingi kutokana na remix ambayo mnaifanya na jamaa gani yule?
Afrozaga.
Afrozaga, yep. Of course wewe una expect kwamba mashabiki wataipokeaje?
Lazima watapokea vizuri kufuatana na kwanza video yenyewe ambayo inaandaliwa ni video hatari sana. Ni video ni hatari sana. Nafikiri hata kwenye uimbaji ule amenata. Amenata kwenye verse amenata. Nafikiri watu wataisikia vizuri na wataipenda tu. Yeah.
Wewe ungetarajia mapokezi kupitia hiyo remix ya Afrozaga High Level iweje?
Yo, cha kwanza vocal yake ni kali, remix ni kali, so nafikiri next week tunashoot video na video ni kali, maana tusha design kila kitu, vitu viko hapa, so kila kitu ni kikali. Yaani mwaka huu High Level nafanya kitu kikubwa.
Mbona mara nyingi video zenu kama si mazingira ya umma?
Video zetu hata ikiwa mazingira hapa huwezi kujua, maana tunafanya vitu ambavyo viko tofauti sana. So yeah.
Sa kuna siri gani katika hali ya utendaji kazi wa Balenciaga akiwa hapa High Level? Hapa Vibration.
Vibration hapa mimi nazingatia sana zoezi, kitu kama hicho kwenye muziki wangu, so nazingatia vibe sana yani, kitu kama hicho.
Ushauri labda wasanii wengi hapa mahome tunao wasanii kibao ambao wanafanya kazi lakini kama hazipokelei kama Vibration. Kwa upande wako unadhani kwamba ni wapi wanafeli?
Hapo siwezi kufahamu maana ndio hivi tumeanza kazi, so si ni new come, so ya kitu kama hicho. Kuna watu ambao wanafanya kazi hawapokelei, maana maybe inaweza kuwa kama ni style zao zile zile ambazo zimezoeleka hapa, maana Vibration imekuja style tofauti sana, so lazima tu change muonekano hata kidogo. Yeah.
Watu wa gharama sana Vibration. Kwa nini?
Gharama sana. Kivipi?
Kuona hata muonekano wao kidogo wanasema huyu mtu bwana bei ya nyumba hapa kavaa.
Yaani vitu ambavyo sisi tumezoea kwanza before hatujakuwa bado wasanii sana. Yaani tumezoea labda tunaweza kuvaa kivaa kijanja ila unafikiri ni gharama, ni kijanja tu sana tu. Yeah.
Sawa, kabla ya kuingia kwenye masuala ya muziki ulikuwa unafanya issue gani wewe before?
Mimi nilikuwa mchezaji wa mpira. Yeah, nilikuwa nacheza bao.
Namba ngapi tulikuwa tunakanyaga?
Mimi nilikuwa napiga namba 7 nini. Yeah.
Kama mimi na mimi ndio ilikuwepo namba yangu hiyo, maana nilikuwa natisha sana. Ilikuwaje mpaka inafikia hatua unaachana na mpira au mpaka sasa hivi bado unaendelea na mpira?
Mimi niliacha mpira kitambo sana. Niliacha mpira kitambo sana. Kwa yaani mpira na muziki ni vitu ambavyo nilikuwa na compare hivi hivi muziki na mpira, muziki na mpira. Oya muziki na nguvu sana. Yaani mimi ni kichaa wa muziki bro. Yeah, mimi ni kichaa wa muziki. Yaani nilishindwa. Yeah. Yeah, mimi muziki napenda sana muziki sana. Sana.
Wasanii watatu ambao unawaelewa hapa home.
Hapa wasanii watoto wanaoelewa. Mimi si muongo kweli. Mimi muziki wa hapa labda niwe naye WhatsApp ndo nione, lakini kufuatilia muziki wa hapa brother ni ngumu sana. Mimi ni mtu nasikiliza watu ambao wamenishinda mbali sana. Nafikiri hata Diamond aliwaambia eti yeye anataka awe tajiri wa kwanza duniani. Kwa hiyo lazima kwenye ufuatiliaji wake hatafuatilia matajiri wa hapa. Yeah, anafuatilia matajiri ambao wameenda. Mimi kufuatilia wangu nafuatilia watu ambao wameenda sana. Kwa hiyo mimi nianze kufuatilia muziki hapa ni ngumu sana mimi kusema wasanii ambao nimewakubali. Yeah.
Sawa, Balenciaga, unaweza ukataja hata majina ya wasanii watatu? Tunataka tufahamu ndio au hapana.
Yeah, wasanii hapo kwetu kuna watu wanafanya kazi kabisa, sema maybe Blaza P-Boy anafanya nani sijui nani nani, akina Rocky wanafanya, hata Nyago pia anafanya, so yeah, wanafanya kazi kabisa.
Kati ya watu ambao umewataja, ninayo tuzo moja na kugea kwamba mpe msanii mmoja ili awe ni msanii bora wa mwaka.
Hapo kwenye tunzo Balenciaga siwezi kujua kabisa, maana siwezi kujua, maana level ambayo nazisikia pale yaani zinanichanganya kuona, sijui kujua kama nimpe nani. Yeah, the same in short.
Sa Valentine Day tukaona kwamba mna perform, ikawa ngoma ya kwanza High Level, afu mkaja mkamaliza na TikTok. Kwa nini vile?
Yaani upangaji wa DJ ndo alianza kuplay, mimi nilianza kumuomba nifanyie TikTok. Ila akanipatia 11, nilikuwa nipite nayo hivyo hivyo. Yeah. Yeah.
Sema mlitisha sana.
Kawaida.
Sio?
Yeah.
Vipi kipindi unatoka pale, maana kuna watoto wako wamejazana, hakuna hata mmoja basi Shoba nipe namba.
Hapana, mimi nipo serious sana. Yaani mpaka mademo wananiogopa.
Au sio? Vipi kwa upande wako Balenciaga?
Waga nipo serious.
Ya pale Valentine nafikiri hakuna demu ambaye ni follow sijui eti yo brother ni gay number sijui ni hamna. Labda alitamani ila aliogopa Balenciaga. Huyu si Balenciaga huyu, so atanichana.
Brand. Balenciaga wewe ni mtu wa aina gani kwenye mapenzi?
Balenciaga ya mapenzi bro, cha kwanza mimi sijibase sana na mapenzi, najibase na kazi kwa sasa hivi, so nina focus na kazi. Yeah.
Kazi mbele.
Kabisa yani.
Sasa kwa kumaliza, nataka uweze kuzungumza na watu wanaokutazama kupitia Sadi TV.
Ningependa tu kuambia wazidi kufuatilia muziki wa Vibration, channel yetu ipo YouTube, so hata pia Sadi TV wazidi kufuatilia vile vile. Na soon hapa tunaachia kazi remix ya Ilevo, big vibe kabisa mapiano. Nafikiri Ilevo wanaifahamu vizuri, so kuna kidudu ambacho kimeongeza vest mule ambacho ni balaa, balaa bro, balaa. Moto inawaka.
Bwana, maliza na kuzungumza na watu wanaokutazama kupitia Sadi TV.
Yeah, mimi ningewaambia tu wazidi kutufuatilia, wazidi kufuatilia kwa maana mwaka huu tutatisha. Mangoma ambayo yamekuja huko ni hatari, yanakuja ni hatari sana. Yeah, wazidi kufuatilia, wafuatilie nyie, jua bila nyie hatuwezi. Yeah, kwa bila nyie. Watufuatilie tu, ngoma zinakuja, ngoma kali.
Au sio?
Yeah.
Wape salamu basi watu watatu ambao unawaelewa.
Watoto watatu wanaelewa. Yeah, nianze kwanza kwa manager. Yeah, namshukuru sana manager wangu. Yeah, namshukuru bosi wangu wa Bianes. Na mamangu pia.
Au sio?
Asante sana.
Ruka na watu watatu mwanangu ambao unawakubali.
Yo vile vile meneja, bosi from USA, nawapa hai sana, wazazi pia, na Vibration pamoja na Sadi TV yote nawapa hai.
Au sio bwana? Sema katisha sana. Bwana, story ni nyingi sana, tulikuwepo na Vibration, tumepiga story nyingi sana. Mimi naitwa Akishua Choche Brown aka official presenter, nyuma kamera yupo Director M. Hii ni Sadi TV, umeenjoy vya kutosha. Siku nyingine tutapata tena story na Vibration. Ni wana mtaani, tuko hapa hapa mitaani yetu, au sio bwana? Sema tu Director M waache kidogo, nyingi sana.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.